Beat iko pale.
Yeah.
Nazo ushaisikia.
Siyasikiaka.
Au hujasikiaka?
Mm-mm.
Ningeomba kidogo ulia kufanya acapella.
Mm.
Uitie kwa nyimbo, inaweza ikawezekana.
Kwa nyimbo tu niwaze nyimbo yani.
Ya beat tu vile, iwaze tu. Twende kikawaida.
Okay.
Hapa ni Suzana Chombe. Twende dadangu, twende, twende. Watu kwa lazima wakusikilize nyumbani. Twende.
Ananipenda Yesu, ananijali Bwana, ananipenda Yesu, ananijali Bwana. Ingawa tabu zangu mimi nasimama imara, nikijua ninaye Yesu. Sitakuacha Bwana, ingawa zoruba, sitakuacha. Ingawa shida, tabu za dunia, wewe ni wangu.
Makofi kwa Suzana Chombe. Lazima anakuambia kila nafasi utaanza kwanza na Mungu. Baada ya Mungu ndio kila kitu kinakuwa kinafuata. Kusema kwamba tunaanza kwanza na msanii wa gospel, baada ya pale inakuja secular music. Maana hii ya leo utakuwa una enjoy sana. Eh bana, letu kaka Rich Road Raj Khan, tunakuja ndani ya kipindi Mtazamo Usanii Local News. Tunaanza nyuma lakini itaeleweka tu hii ya siku ya leo. Niko na mtu mkubwa, mimi nikisema mtu mkubwa maana yake ni mtu mkubwa sana tena sana tena sana. Eh bana, dada yangu Suzana Chombe, mjambo.
Jambo sana.
Haiko ndio sauti yako ile kabisa. Haiko ndio sauti yako ile.
Oh my God.
Okay, twende sasa. Suzana mjambo.
Jambo sana.
Okay, pale ndo napata Suzana ambaye namjua.
Oh. Wow.
Namjua lakini simjui sana.
Wow.
Simjui sana. Sasa kaniuliza namjua kweli? Simjui. Dadangu Suzana, karibu kwanza kwenye studio Radio Sven.
Ah. Asante, nashukuru sana. Wow, kwa kweli nashukuru sana kwa mwaliko. Mungu awabariki sana.
Naam, kabisa. Na siku ya leo sijui kama tumeongea mimi na wewe ama imekuwaje, sababu unaona tuko black black. Unaona? Angalia kule kwanza.
Wow. Oh, yani
Naam. Cha kwanza niuliza dadangu Suzana Chombe, kwa Wakristo pia wanakuwa wanaruhusu pia kuvaa miwani nyeusi?
miwani nyeusi.
Sababu pale nilikuwa najua tu kwamba itakuwa ni wakina Secular Music ndio wanakuwa wanavaa hiyo.
Sijue, lakini mie kukanisa yetu kungambo yetu hakuna shida.
Hakuna shida
Kila batu biko na gisi wanajitiria mamipaka, shi hatuna mipaka kwa ile.
kabisa. Inakuwa inaeleweka.
Yeah.
Basi mpendwa msikilizaji, yule dada yetu anaitwa Suzana Chombe, moja kati ya watu ambao kila siku watu wanakuwa wanatuambia bwana, tunasikiaga tu nyimbo zake, lakini yeye tunakuwa tunamsikia ni moja kwa mwaka. Leo tunarudi naye tena kwa siku ya leo, itakuwa baraka sana. Na ukiacha mbali Suzana Chombe, niko na moja kati ya waaliko ambao nadhani kwamba wakati tutaongelea kitu chenyewe ambacho kimemleta hapa Suzana Chombe, tutakuwa tunamzungumzia yeye pia, lakini subiri kwanza nimkaribishe kakangu wa mjambo, wa mjambo, wa mjambo, wa mjambo.
Asante.
Jambo bwana mhariri.
Naam, kakangu anaitwa Shukuru kama nitakuwa sidanganya, lakini
Ndiyo, ni Shukuru na Mulo Melkior.
Shukuru Namulo Melkior. Shukuru uko mbali kidogo, sema sauti yako sipate pate vizuri. Ningesema niseme tu kwamba ya hapo kabisa yani. Asante. Kakaangu Shukuru, amjambo kwanza ndugu yangu.
Nashukuru, jambo sana.
Na pole sana.
Asante.
Asante. Okay. Niseme tu amjambo kwa kakaangu Shukuru.
Nasema jambo bwana mhariri.
Kupitia wewe na salimu pia Shukuru ambaye yuko mitamboni kule ya radio, na salimu pia Sami Bita ambaye tuko naye pamoja na Moiz Ilunga kwa ngambo ya television. Pia vile vile kwa siku ya leo tutakuwa na moja kati ya watu ambao wanakuwa wanapendelea sana kipindi Mtazamo wa Wasanii. Leo itakuwa ni baraka sana kukuwa nao, yani sana kabisa. Leo itakuwa ni moja kati ya vipindi ambayo itakuwa special kabisa. Hawa ni auditeur, pia ni wa fans wa dada Suzana Chombe ambaye leo Nimependa kidogo tuwakutananishe, unaona?
Wow.
Sababu kuna vitu vingine ambao huenda wanaweza kana kukuuliza ama nini, lakini inafikia wakati anakuwa tuko na television Suzana Chombe ule pacha. Unajua watakuulizaje sasa? Lakini hapa inakuwa ni fursa kubwa sana na itakuwa ni baraka sana. Bwana kakangu Bakenga, karibu sana.
Nashukuru sana.
Zogelea kidogo mic ili nikupate vizuri. Ya, hapo hapo hapo.
Nashukuru sana bwana mtangazaji.
Naam.
Na nashukuru sana kwa waliko Kwa kipindi kubwa ya mtazamo wa wasanii.
Kabisa. Kabisa, jamaa anatoka Igoki.
Wow.
Toka Igoki paka hapa si mchezo.
Yeah, kweli.
Anatoka Igoki. Na dadangu pia anatoka Brasserie, anatoka sehemu mbalimbali. Anaitwa kwa jina la Emesi Mire. Unaona? Na vile vile tuko naye kwa siku ya leo na itakuwa ni baraka sana. Niko na kakangu pia kutoka vile vile Brasserie. Kakangu ni jina ni Mikael.
Wow.
Yeah, tuko na Mikael kwa siku ya leo, mafanzi wako wale wote pale.
Wow,
Unaonaje kwanza tuambie?
Kwa kweli wanapendeza sana. Nasikia raha kweli. Mungu awabariki sana.
Unasikia raha. Niulize dadangu Eme Simi. Niulize unajisikiaje kukutana leo na Suzana Chombe mara ya kwanza?
Mimi najisikia na mimi mzuri sana.
Unajisikia mzuri sana?
Wow.
Sana.
Kweli?
Ilikuwa sue yangu na mie hapa nafurahi sana.
Oh my God.
Kabisa.
Nafurahi sana kabisa.
Na kama ungemkutanaga njiani, sawa tu unakuzuia kumwambia, sema tu ungemwambiaga nini kwa mfano? Leo yuko live yuko hapa.
Ningemkuta munjia ningemuuliza ma question za mingi na nafurahi kukuwa live naye juu atanijibia.
Kabisa. Asante, kisi ninavyosikia tuko na moja kati ya mashabiki na itakuwa ni baraka sana tena kwa siku ya leo. Basi dadangu Suzana Chombe, leo tutakuwa na maswali mengi sana, manake ujipange vizuri.
Yeah.
Jipange vizuri kabisa kwa jambo la muhimu. Dadangu Suzana Chombe, nadhani kwamba wakati ulikuwa na tulikuwa tunazungumzia nyimbo inaitwaje? Naweza ilikuwa Mungu Mbele wakati ulikuja.
Yeah, Mungu Mbele.
Ilikuwa Mungu Mbele na zingine. Sasa kwa siku ya leo tunakuja kuzungumzia nyimbo zingine kabisa na tunakuja kuzungumzia moja kati ya mpango mkubwa sana. Kisha tutapita kwenye freestyle na pale tutakuwa tunamaliza kipindi yetu kwa siku ya leo. Lakini niulize Suzana Chombe, baada ya albamu Mungu Mbele, uliwahi tuahidi kwamba kutakuja na albamu nyingine kabisa ambayo itakuja special sana.
Yeah.
Uliwahi tuahidi ile? Na nadhani kwamba leo kama tutauliza album yenyewe iko wapi? Sababu uliwahi tuahidi kwamba itakuwa baada ya Mungu Mbele kunakuja vitu vingine na kutakuwa moja kati ya album kubwa sana kuliko Mungu Mbele.
Yeah, baada ya album Mungu Mbele tulitosha Hakuna Usiloliweza.
Hakuna Usiloliweza.
Yeah, na ilikuwa album kubwa kabisa, album nzuri.
Naam.
Na baada ya Hakuna Usiloliweza tulitosha Ulichopata kwa Maombi.
Ulichopata kwa Maombi.
Yeah, unaona Mungu Mbele ilikuwa mu 2022. Hakuna Usiloliweza 2023.
Kabisa.
Ulichopata kwa Maombi 2024.
Okay.
Yeah.
Tukirudia kwa kauli yako kabla tujazama ndani pale, kulikuwa na kauli yako ambayo uliwahi sema kwamba kwa sasa unakuwa unashikilia nafasi ya kwanza Bukavu. Ni swali kidogo ambayo wakati nilipost ile kitu watu wengi sana walikuwa wanasema bwana Suzana imekuwaje mpaka ifikie pale. Nakumbuka mimi mwenyewe ndio nilikuwa nauliza ile swali, eh? Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nauliza ile swali. Nauliza bwana, dada yetu Suzana Chombe anaweza akajipatia nafasi ngapi? Akasema mimi ni nafasi ya kwanza. Maana yake kusema kiukweli, ndugu zangu ambao huko nyumbani ambao washaanza Twitter tayari, mngetuhurumia kwa tuwapatia nafasi ya kuita, unaona? Itakuwa jambo la muhimu sana, maana yake mtuachie kwanza nafasi tumsikilize Suzana. Kisha baada ya pale mtakuwa mna Twitter, itakuwa jambo la muhimu. Dadangu Suzana, nizungumzie kwa nini umejipa nafasi ya kwanza Bukavu?
Yeah, nafasi ya kwanza haiko kusema kujipatia nafasi ya kwanza, lakini inatokana na kazi zenye mtu anafanya na mapokezi ya watu.
Kazi ambayo unaifanya. Kabisa.
Kama watu wanapokea kazi vizuri, unaweza kujimesure.
Ndio.
Na inadependre aussi na grâce yenye uko nayo. Parce que mie muneema yenye niko nayo, kwa gisi Mungu aliniita, mimi nakamata nafasi ya kwanza.
Kabisa. Naam.
Kufatana na ile appel yenye niko nayo.
Nafasi ya kwanza. Kabisa, nafasi ya kwanza maana yake tukisema wale watu wote chini ya Suzana Chombe.
Haiko kusema chini ya Suzana, lakini na wewe utaweza kamata nafasi ya kwanza kufatana na appel yako.
Kweli?
Comprendre, ndio.
Na kwa watangazaji nani anaweza uza mchako nafasi ya kwanza kwa hii wakati?
Kwa watangazaji kivipi? Kwa hiyo wakati. Nadhani unakamata nafasi ya kwanza.
Basi mpe tano. Ama kwa Wakristo inakuwa haiingiliki ile. Lakini sawa. Twende basi tuzungumzie album ya kwetu, sababu ni moja kati ya topic ambazo tutakuwa nayo kwa siku ya leo. Album Ulichopata kwa Maombi. Ndio album ya ngapi?
Ile ni albumu ya ine, lakini ku lancement ni albumu ya tatu.
Kwa nini?
Ya kwanza ikukwaka lancé, sunayo Merci Jésus ikukwaka lancé, faute ya mamoyen.
Aha.
Lakini ya pili Mungu mbele ikakuwa lancé, ya tatu ikakuwa lancé, ya ine hii nayo itakuwa lancé.
Ya pili ilikuwa nini?
Mungu mbele, ulichopata hakuna usiloliweza, kisha ulichopata kwa maombi.
Ya tatu hakuna usiloliweza, kisha ulichopata kwa maombi.
Yeah.
Unajua sometimes nikikuwa nafanya antenne d'animation na ile nyimbo ulichopata kwa maombi waga inakuwa inanijenga sana.
Wow, amen.
Inakuwa inanijenga sana kiukweli.
Sifa kwa Mungu.
Lakini watu tunajiuliza sasa, ulichopata kwa maombi inatoka ndani ya album Ulichopata kwa Maombi. Nyimbo ambazo zinapatikana ndani ni nyimbo gani na gani?
Ulichopata kwa maombi, mwapatikana ulisema nikuite, mwapatikana nyimbo za mingi sana, zitakuwa surprise.
Zitakuwa surprise.
Parce que tuliziweka zote, tutazilancer une fois pour toutes.
Une fois pour toutes.
Yeah.
Eh bana, hatuendelea nasema tu na kusema waga tulikuwa tunasema sema tu, tulikuwa tunasema sema tu. Lakini kwa siku ya leo ningependa kwa tupumzike na muziki mmoja kabla hatujarudia kakaangu Shukuru ambaye tuko naye leo. Ni mpole sana, ni mpole sana, usimwone vile jamani, ni mpole sana, lakini ndani ya hii kipindi mtu hajawahi kuwa mpole, ataongea tu. Hako vile Suzana, si unatujua?
Ndio. Yeah.
Ataongea tu, lazima pale lazima itaongeleka kabisa. Leo topic kubwa tutakuwa nayo ni ulichopata kwa maombi. Ndio topic kubwa kabisa tutakuwa nayo leo, sababu unajua ni nyimbo ambayo inakuwa inabeba jina ya album. Ndio nakuwa natafutia kwanza hapa kitu ambayo nitakuwa tunawatilia kwanza, moja kati ya nyimbo ambazo zinatoka ndani ya kitu kikubwa. Album inaitwa Ulichopata kwa Maombi, na unaweza ukarudia nyimbo Hakuna Usiloliweza pia inatoka mle ndani.
Hapana, hakuna usiloliweza ni albumu ya tatu.
Ni album ya tatu.
Yeah.
Manake tukizungumzia kwa nyimbo ambazo zinatoka mle ndani ni Hakuna Usiloliweza tu ndio ishakuwa.
Ishakuwa na kuko ulisema nikuite.
Ulisema nikuite.
Yeah.
Ya. Manake hapa bana, twende kwanza na nyimbo yenyewe hii hapa ambayo inabeba jina ya album, inaitwa Ulichopata kwa Maombi. Bonge la kitu. Kakangu Sami, ningeomba kidogo tutengee kitu sababu inabidi tuachie hii kitu hapa inaitwa Ulichopata kwa Maombi. Ni nyimbo ambayo inabeba jina ya album, na ningekuomba nyumbani uisikilize kwa umakini sababu wakati tutakuja chambua na wenzangu studioni, basi iwe poa, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Ulichopata kwa Maombi. Ulichopata kwa Maombi ambayo inakuwa inabeba jina ya album, ambayo itakuwa inabeba pia jina ya concert.
Yeah.
Bonge la kitu. Kakangu Shukuru, unaisikiaje kwa nyimbo yenyewe?
Kama Mkristo
Ndio, kama Mkristo kuongea kweli kabisa, tuseme ukweli kabisa, nyimbo yenyewe unaisikiaje?
ni interpellation kwanza kwa kila Mkristo.
Interpellation.
Donc c'est un message yenye iko concentré, sababu hakuna Mkristo mwenye anaweza kufika mbinguni kama aliabandonne même orientation yenye Mungu alimtracele juste wakati aliokoka.
Kabisa. Maanake ndio kusema
Hii nyimbo ni message fort ya interpellation kwa communauté chrétienne yote na wengine bashaka kimbia.
Kabisa. Barudie.
Barudie.
Barudie mkanisa.
Barudie kwenye baraka zabo balizitoshaka. Juu kwa balipata baraka, sasa balizipata bakaziliwa wakakimbia. Unaelewa?
Kabisa. Inakuwa inaeleweka.
Donc c'est un message fort.
Iliingia kabisa. Suzana Chombe.
Yeah.
Mungu mbele, hakuna usiloliweza. Ulichopata kwa maombi. Wewe mwenyewe binafsi unakuwa unapenda nyimbo gani?
Kwa kweli nyimbo zote mimi nazipenda.
Ndio tunajua kwa Mkristo sana.
Zote mimi nazipenda sana. Mungu mbele, inabidi kutanguliza Mungu kwa kila kitu. Kwa kila kitu.
Maanake Mungu mbele ndio.
Ukilala unaambia Mungu akwe mbele, ukilamuka unaambia Mungu akwe mbele. Hata hapa kwenye niko, Mungu akwe mbele ya kila kitu.
Kabisa.
Hakuna usiloliweza, ni imani.
Imani. Maanake
Maana unajua kila kitu Mungu anaweza. Il est le Dieu des impossibilités illimitées.
ndio. Ukiamka asubuhi hapo unaanziaga mwa hizo zote.
Ye mimi nawazaka, mimi naambia Mungu tangulia kwa mbele. Kwa mbele ya maisha yangu. Na niko na imani kia hakuna jambo ya uweze.
Make Mungu mbele. Dadangu Simi, tungali bado pamoja nadhani. Tuko pamoja eh? Ya, asante. Ningependa niulize, ningependa itakuwa hivi, nikiita mtu yeye ndo anakuwa pale hivi, ningeomba mkwe nyuma, nyuma kidogo pale. Nyuma kidogo. Sasa nikiita mtu ndo anaingia pale, itakuwa ni jambo la muhimu. Merci nani Moise Ilunga. Dadangu Simi, nilikuwa nauliza ulichopata kwa maombi, Mungu mbele na ulicho na hakuna usiloliweza. Wewe unapendaga wapi?
Mimi Napendaka ulichokipata kwa maombi.
Amen.
Juu njo inanijenga sana.
Ulichopata kwa maombi. Kweli?
Kweli
Hatari, nakwenda kujenga sana.
sana.
Wakati unatafuta ombi na kwaga ni ulichopata kwa maombi sana.
Juu ke mtu alipata kwa maombi anakiheshimiaka sana.
Aha, asante kabisa. Suzana Chobe, tuzungumzie mpango mzima sababu inabidi tuzungumzie mpango mzima.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa sasa kuna maposti. Kwanza niliangalia mtu ananitumia kitu ananiambia bandika nyuma ya simu yako, bandika nyuma ya simu yako. Nikamwambia hatari kama vile kule ndio onyesha.
Yeah, kama hivyo.
Ah, okay, kama vile. Maanake inabidi kwa sasa sisi tubandike pale. Tunaweza tukaipata wapi ile kitu?
Yeah. Hii kitu naniita tu kwa sasa ni kuniita na mimi nakuambia mwenye atakupatia hiyo.
Nikukuita tu. Na tunauza kwa ngapi?
Hii hatuuze ya kubandika.
Nakupatia tu bure.
Ndiyo.
Wakija hata 10 watapata.
Watapata.
Wakija 100 watapata.
Kwa kweli watapata.
Hatari. Bwana, tunazungumzia bonge la concert, bonge la mpango inaitwa Ulichopata kwa Maombi. Suzana, niulize kwa nini unapendaga unapendelea sana Bodega?
Bodega.
Unapendelea sana Bodega, ukifanya concert ni Bodega tu, ukifanya concert ni Bodega tu. Kwa nini?
Bodega ni sale ya VIP. Na kama tunatafanzia Mungu kitu, hatuwezi tu penda tumufanzie kitu mufasi ya mubaya.
Ndio.
Fasi yenyewe utafika wewe wote una transpire, unashindwa abudu Mungu juu mazingira iko mbaya. Alors ile sale basi walifanyaka juu ya bapagani. Na shie ba Kristo tunapasha ingia mule tuna adore, unajisikia bien. Ulikuwa msale ya bien, uliadore Mungu wako très bien.
Kabisa, inakuwa inasikilika. Maanake mpango mzima ni ile kati ya tena.
Le 25 août.
Le 25 août.
Itakuwa dimanche.
Itakuwa dimanche.
Yeah.
Bandugu, le 25 août itakuwa dimanche. Mida saa ngapi?
Itakuwa 13h30 pour que tusifu Mungu sana, tumwabudu sana.
Hatari. Moja kati ya waliko itakuwa nani na nani? Sababu hapo inabidi tuzungumzie kitu ili Wakristo tuwe nao wote.
Waalikwa hapa kuko kwanza, mwalikwa wa kwanza hapa ni Christine Shusho wa Tanzania.
Christine Shusho. Itakuwa na gharama kubwa.
Gharama haiseme kitu kama tutakuwa dans la présence de Dieu.
Kabisa.
Unaona tukikuwa tunajilimite chez saba Kristo kuona hii hatuwezi weza. Jua nini wengine wanawezaka mais hatuwezi weza. Yaani tutaweza.
Tutaweza. Maanake Christine Shusho ndo mwaliko wa kwanza wa nje, atatokea nje.
Yeah. Wa nje, wanatokea nje. Yeah.
Mwaliko wa kwanza Bukavu,
Wa kwanza Bukavu atakuwa mwingine mwaliko anatokea naye Tanzania ni Neema Mudosa, lakini ni wa hapa Bukavu.
Neema Mudosa ya, okay.
Yeah, ni wa hapa Bukavu.
Kabisa.
Mwingine mwaliko wa hapa Bukavu itakuwa Papa Melchior, Papa Shukuru pale.
Papa
Atakuwa mwaliko kabisa.
sasa
Alimbaka nyimbo za mashi za mzuri.
mbona yeye posti yake haijatoka bado?
Posti yake unaona afishe inaendaka polepole. Tuko tunaenda polepole.
Pole pole.
Yeah.
Manake ile siku tutakuwa na Papa Shukuru pia.
Yeah.
Atakuwa ndani pia. Moja itakuwa hatari, itakuwa ni shida na shida.
Yeah.
Babangu anaimbaga mashi sana. Nakumbuka baadhi ya nyimbo zake, sababu nilikuwa na nyimbo yake moja hii ambayo alimbiaga Mwami zamani kidogo. Kwa alimbia Mwami nadhani kama Kaziba kama kwa poa sana. Basi tuzungumzie wengine, tukimwacha Papa Shukuru utakuwa nani mwingine?
Kutakuwa Mama Rita Chikobero.
Kutoka Mama Rita Chikobero. Tutachana mle ndani manake.
Ya mule atachana sana.
Maana tutachana mle ndani.
Walevi wa Bwana na Apocalypto atachana kabisa.
Tutachana kabisa. Mwingine
Wengine watajua tu, lakini tukiishia pale ni sawa, parce que il faut wakati mingi sana ya sifa na maabudu.
kishia pale ni sawa. Okay.
Il faut watu wasogelee sana dans la présence de Dieu, parce que des fois Bukavu tunafanyaka concert, ba invité bakishakuwa ba mingi akwake wakati tena ya kuimba.
Kabisa.
Lakini kama Papa Shukuru ataweza fanya louange, inabidi akuwe na ile wakati ya mingi ya kubeba batu mu louange.
Ndio. Kabisa.
Kama Rita atafanya adoration, akuwe na wakati mingi ya kusogeza watu mu adoration. Yaani tusitie watu wengi kisha tukose wenye tuko natafuta, parce que objectif ya hii concert haiko tu watu wajae wakuwe wengi, lakini objectif ni watu warudilie Mungu. Tuyue ke kuko mtu mwalipokea ile siku.
Kabisa. Ebani kakangu. Kaka pale. Zogelea kwanza mic kidogo kakangu. Niulize usiguse, acha tu pale kwenye hii itakuwa baraka sana. Uiache tu pale. Moiz, ningeomba ungewapanga pale. Wakuwe nyuma pale. Mwenye taongea nasogea mbele kadogo. Ndio sitakuwa vile. Maana kaka dadangu Eme uko nyuma Bakenga pale.
Kisha kakangu pia azogee pale. Mwenye atazogea anazogea tu mbele ya mic, anazungumza, anarudia tena, itakuwa ni vile. Bali wawasumbue sana, itakuwa ni jambo la muhimu. Unaona? Niulize kakangu, leo nakutana na Suzana Chombe live, muangalie kwanza. Live kabisa, bila chenga. Swali gani unaweza kumwambia ama tuseme shauri gani unaweza kumpa?
Shauri mimi nazimpa mbo yeye aisha kuwa msanii mkubwa kutoka kwenye gospel, anafanya gospel sana.
Msanii mkubwa. Ndio.
Shauri mimi nazimpa make nasi fanye wadi.
Aha.
Kwa juu bamoya be unaweza upate opportunité ya kuongea nao, me banakwambia mbele uongee nabo il faut audience uende lomba na numéro yake kama nani anaweza kuwa niachi kwa juu hawezi bania numéro utebeba fasi.
Kabisa. Naam. Kabisa. Ni nimero yako utaifanya nini?
Numéro inaweza kuwa ya maana sana kunini kukuwa na communiquer bafanzi yake, maana kama iko na concert anabambia tu baangalie gisi batakula.
Ndio. Kabisa. Bakenga, umetoka mbali sana ili kuja kushuhudia Mama Suzana Chombe kwa siku ya leo. Sijui kama kulikuwa na kaswali kwake.
Ya kwanza Richard, nashukuru dadangu Suzana Chombe sababu kazi anafanya ni kazi mingi na kubwa.
Naam. Naam.
Tunamfelicite na tuwezi kosa kumwalika na kumupa mashauri fulani na kumuuliza maswali moja mbili.
Ndio.
Ya kwanza, unajua kukuwa msanii mkubwa kama yeye sio ya kila mtu.
Ndio.
Ametumika, amejikaza, amejitahidi sana na ile tunampongeza sababu ukiangalia vizuri wakina dada wengi hawako wengi kimuziki.
Okay. Ndio.
Na nilipenda nimuulize kwa nini hayajawahi kuhimiza zaidi wenzake wa kina dada ili wakuwe 50%, sababu tunaona wakina ume njo wengi na ile inakuwa inatuma hawaeneze ile 50% ama parite kwa kusudi nao waendelee kimuziki, japokuwa wanaweza zeeka kesho ama kufariki, nitakuwa mondima kubwa ambao watakuwa na wakumbukia huyu ndiye alinifunza na itaendelea vizuri sana.
Asante. Asante. Suzana, kulikuwa na kajibu?
Yeah. Jibu yenye ndeza sema pale, unaona kazi ya Mungu kuhimiza mtu haikuwake sana, si ni kuhimiza. Ndeza kuhimiza uache zambi, mina kuhimiza munjia ya wokovu. Lakini kitu sa appel, ulipokea kitu kutoka kwa Mungu, utumikie Mungu kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya mahubiri, haiko kitu kya kuhimizana sana. Ni ile mwito yenye ko muweye njo inaendake na kupuse ufanye kitu. Paske mie kwanza ni exemple ya kwanza, mie nilikuwa na mwito sana kabisa, nilipataka appel na niko na miaka 5 njo nilipataka prophecy ya kuimba.
Ndio. Ndio.
Donc sikufuatilia mutu sana, niseme nikaona mwimbaji fulani akaimba sana njo nikampenda, hapana. Lakini ile mwito ilikuwa inanioriente kwa baimbaji wanaendelea. Sa vile Neema Chizungu nilimba mu orchestre yake miaka mingi sana na unajua
Kabisa. Bora kuonekanaga sasa. Kuonekanaga hata kwa nyimbo moja mbili za Neema Chizungu.
kwa nyimbo moja wala mbili mimi nilikuwa namtilia backup.
Ah, okay.
Ukiona baimbaji yangu banatiaka backup abonekanake mu nyimbo zangu.
Ah, okay.
Ni baimbaji wenye njo force ya mwimbaji sana ile, lakini haionekanaki sana.
Naam.
Alors kusema ni initie mtu sana mkazi ya Mungu, surtout côté chant, il faut yeye peke kwanza akue kwanza na ile mwito.
Naam.
Akikuwa nayo akinisogelea, ataweza ingia mu groupe, mu orchestre ya les vrais soldats de Jésus na naimba mule, na kesho ataweza panda parce que shie bote tulitokea ma orchestre za batu.
Ndio.
Yeah.
Kabisa. Dadangu Eme. Hey, leo Suzana Chombe muko nayo mule, hakuna kuachana, tuko naye bamba tu bamba. Hey, tuambie sasa, kulikuwa na kaswali ama kashauri kidogo kwa Suzana Chombe?
Boye iko ya kwanza nisema siku ndamwona ndampatia hongera juu anafaa kazi za bien na bamingi banazipendaka.
Ndio. Ah.
Mena ikitu sasa isipendake mi siwe sasa keta mkwaza memie kumpare yangu mi siipendake.
Na.
Unaimba nyimbo za bien Na saa mkanisa wanazimbako na kutaka maémotion inapanda akose mtu anaweza enda hata mbinguni. Mais mi sa minaangalia swate video yako, sa minaangaliaka mi ndono natia makeup ya mingi haitafanana na message yenye unapanaka. Na kushie ba Kristu ba poro niseme bila biko autorisé sana. Njo iko saa ombi mie saa fani.
Kabisa.
Ombi kama utezi sikia swate sotatosha video ya vile sa vile ulipewa kitu Ulichopata kwa maombi, swate video ya vile unajikaza unakuwa niseme unajikaza unafanya bye vitafurahisha Bakristo.
Ulichopata kwa maombi. Naam.
Hata bibi ya pasteri aiona anasema ndio iko bien, makeup ipunguke yako.
Manake ulitegemea kumuona na kitambala.
Bya vile ndio beba mingi wanategemea kuona.
Kumuona Hatari, shida.
Siwe sasa kama
Suzana, nazosha msikia.
Mi nasikia kabisa na ile ni ya mzuri, ni shauri, ni ya mzuri kabisa.
Ndio. Naam. Kabisa.
Lakini kungambo ya kitambala, kungambo ya kujistiri gisi wanasema kama Kiswahili, inadépendre na kanisa na ingine, si ndio?
Ndio. Okay.
Shie bamwa tukuzaliwa sana musepaki. Shie tuko Bakristu wenye tulikomalia muselpa. Donc shie kuimba na kitambala ikwake. Tulizaliwa tunazoea tuimbake na vitambala.
Hakuna vya kuchimbi.
Na njo vile tunafika mpaka kwa hii âge, haiko kusema se tulitoka mu maadili mema, tulitoka munjia ya mzuri tukapotoka.
Ndio.
Kumutu mwananijua sana, kanisa yetu haitike pantalon, na wezi niona mimi navala pantalon.
Naam.
Kanisa yetu haitike singlet, na wezi niona mimi navala singlet. Ikuwe mu video, ikuwe kunyumba.
Kweli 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 Suzana, nikiingia Facebook yako nitafute tafute pale sitakuta kuna vala.
Yes. Tafuta utakosa kwenye mimi navala singlet wala pantalon. Yeah, hata kama kunyumba baikatale, lakini sivale parce que kanisa hairuhusu.
Mzee Shukuru, hujawahi ona kuna vala pantalon?
Siyamwona.
Hujawahi ona kabisa?
Siyamwona.
Singlet basi.
Na singlet zendana no.
Unaona kuko vitu wenye kanisa gisu likomala noko mtoto mdogo sana.
Naam.
Mi nilianza niko atumikia Mungu na niko mtoto sana, niliingia mkorale ya watoto nikakomala mule mule.
Naam.
Donc misingi yenye iko mule yemi nayua kitu ye banikatazaka Suzanne usifanye hiki usifanye hiki, mi naendaka vile. Sa vile mi hapa sisukake nywele, et pourtant iko zambi ku wengine, kwangu sisukake nywele.
Kabisa. Ausukake kweli?
Yeah, sisukake nywele, sisukake nywele.
Suzana asikunala meshe. Ah.
Yaani ile kujipodoa
Hata nikirudia mwa zile nyimbo za zamani kama vile sijui
utaweza ona mi natia wigi, mi natia perruque, lakini sisukake nywele.
mtu mzima Moise Ilunga realisateur. Karibu kaka.
Yeah, asante sana kabisa Richard.
Naam.
Yeah, nashukuru sana kukutanana na dada Suzana. Sunoa she tunakuwa tu hapa kwa radio, tunakuwa kila siku tuko tunajue manyimbo, lakini kukutana sana na mwenye nazo shiwa tunakuwaka tu tunaingia YouTube tunadaka nyimbo, hatujue tunacheza nyimbo ya nani.
Yeah.
Ila leo nashukuru kabisa kukutana na we na mimi ningekuwa na swali mbili tatu labda ya kuuliza kama inaweza kupata jibu ingelikuwa kitu ya maana sana.
Ndio.
Nilisikia dada anagusia sana kuhusu mpodo, hayo mambo ya donc unajifanya kuwa mrembo. Kwa ngambo yangu mia haiumizi sana kwa sababu shemu kanisa yetu nitaka kuéclaircir pale kidogo avant niingie ku question yangu. Kwa ngambo yangu kabisa haiumizi sana na haisumbui kabisa kwa sababu nasikia ulirépondre mzuri, ina dépendre na kanisa kwingine.
Haisumbue.
Na shie kanisa yetu hata pantalon baimbaji wanaimbaka na pantalon na haisumbue mtu, na kila mwanakuyaka anakuwa obligé ajiadapte ku rythme za kanisa. Bon, alors question yangu mie ingiingia sana ku concert yenye tamasha yenye iko inaandaliwa.
Kabisa.
Na ni kwa mara kama ya tatu sasa ndio itakuwa Christine Shusho anaingia hapa mjini Bukavu kwa mara ya kwanza. Nakumbuka kama ilikuwa ni Liwali Marcel Chishambo ndio alimletaka. Kwa mara ya pili sijui nani, lakini kama nikiingia vizuri kindani utakuta ni gharama sana, inatumia gharama sana kutosha msanii Tanzania kumleta mpaka hapa Bukavu, lakini kuangalia tunaona kama ni mtu wa kawaida, hawezi kuwa na gharama sana sana saa vile. Hatujui je, kunakuwa sponsor yoyote ambaye iko nyuma yako, kwa sababu wasanii wa Bukavu wengi tunapokea hapa wanaliaka hiyo sponsoring, hakuna mtu ambaye anawasponsorize. Je, kwa upande wako kuna hiyo sponsoring yoyote ambayo unakuwa nayo ama kuna watu fulani ambao wanakuunga mkono?
Yeah, mi nashukuru sana kwa swali kaka Bienfait, ndio
Moise.
Moise.
Moise. En fait, kuleta Christine Shusho hapa kwangu kwanza ilikuwa ni kitu yenye iliniluma sana. Unaona mumiaka yenye napita ile yenye anasema balimuletaka Nilishindwaka ingia mu concert.
Okay.
Et pourtant nilikuwaka napenda sana tena sana niingie, lakini billet ilikuwaka $10. Na kumwaye yangu nilikuwaka limité kulipa ile $10.
Okay.
Hata ningesemaka munyumba munisaidie na $10 niende mwa hii concert. En tout cas à l'époque là haikukwaka facile. Tour ya pili tena kakuya billet tena ilikuwaka cher. Tena nikashindwa ingie. Hii tour ya tatu mimi naanzia kwanza ku billet, nilipenda kwanza nishushe billet sana ku niveau ya mwisho ile ya 5000 francs pour que mwenye angekuwa naye mu ile situation yenye nilikuwa kaamo naye aparticiper cette fois-ci.
Kabisa. Inakuwa inasikilika.
Ile ya kusema sponsoring, sponsor akwake Bukavu na mimi nasemaka kila siku, lakini kubatu bananisogelea sana, bananijua sa vile Papa Shukuru pale, sa vile Rite, batu bananisogelea sana, banayua degré gani mimi napendaka muziki. Kuko kitu teza mbia mtu hapa, mimi napenda imba na ufanye kitu geste ya kuonyesha kiwa napenda. Mie nikipenda nyimbo banayua ke na hii telefone Richard ata nitafuta na nasikia siko en ligne même pour 2 mois juu niliuzisha telefone niende mu studio.
Kabisa.
Kuko mamoma za vile. Donc kwenye dafikia niuzishe telefone yangu niende mu studio, hakuna kikiteza nishinda.
Kabisa.
Kama ni mango deza uzisha Christine Shusho afike hapa.
Suzana, leo kesho unaolewa, unakataza usiendelee na muziki, unaweza itika?
Iko nguvu kwanza nipate mwanaume wa vile paske atanikutana monde musical itakuwa nguvu sana. Mungu anitumie mwanaume mwenye atakia tu nikataza nyimbo kabisa.
Ndio, anaweza. Mimi nasema hivi, unaolewa na mwanaume lakini mwaka moya après bana mnome ministre, anasema hapana, sio endelea naimba kameme.
Niko nipima imani ile. Baki munome ministre manake Mungu anapandisha pour que nifanye tena vitu vikubwa.
Aache muziki. Aache. Il faut aache sasa muziki sasa. Maana pale hawezi itika Suzana.
Kuacha kazi ya Mungu yenye niliitiwa
Anakwambia Suzana, kama ni kuhubiri sawa, lakini kuimba ah.
kama ni kuhubiri sawa, lakini kuimba hapana. Okay. Manake kuko sababu. Hata lamuka tu aniambie acha kuimba na kuona ma effet négatif.
Si njo anakwambia bwana, nilipandishwa cheo. Sasa niko waziri sijui nini.
Uache imba.
Unaona?
Unaona Biblia inasema, ndugu yangu, siwezi enda kinyume ya Biblia.
Inabidi uache.
Biblia inasema femme soyez soumise. Kama ni kuacha kabisa kuacha, manake daacha.
Na mafanzo wanawaambiaje?
Manake daacha. Juu mwanaume njo kichwa ya nyumba, si ndio Biblia inasema?
Kabisa.
Aiyo mimi njo mwendaza mugide, mimi namwambia hapana, mimi napasha endelesha imba juu mie njo Suzana, hapana.
Suzana, ningeomba uvae ile microphone, ile headphone pale vile. Ningeomba uzivae kidogo. Ningeomba uzivae kidogo ili tusikie kitu hapa. Itakuwa jambo la muhimu sana tena sana. Sababu ukizivaa pale itakuwa inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kusikiliza kidogo. Sababu leo tuko na Suzana Chombe na watu nyumbani waga walikuwa wanategemea kwamba tutakuwa naye kwa siku ya leo. Inabidi watu wasikie, je, ni Suzana tuko naye kwa siku ya leo ama ni mwingine mwingine tu ambaye tumemwokota sijui wapi sijui wapi. Kuna beat hapa inaitwa Zidisha Yesu.
Zidisha Yesu.
Zidisha Yesu ndio jina ya beat jinsi inaitwa. Unaona? Kwa watu ambao wako na Twitter kwa sasa mtanurumia kwanza kidogo tumsikilize Suzana, baada ya pale tunakuwa tunarudia, ama sio? Itakuwa ni jambo la muhimu. Ndugu yangu Amani Power, nishakuona tayari. Kata. Okay. Sasa hapa kuna hii kitu hapa. Nadhani kama hunisikii utaniambia, lakini nadhani kwamba pale utanisikia. Hii hapa tunakuwekea au unatutilia mashairi tu, mistari kidogo, itakuwa ni jambo la muhimu. Kitu hii hapa.
Sasa kwa nini? Yaani nitie zidisha Yesu.
Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Ya. Bwana, hii ilikuwa ni kali zaidi kabisa. Suzana, niseme tu Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki sana kabisa. Kama nikakwenda malizia, sijui kama kulikuwa na vitu vya kumalizia malizia ili tumalize kipindi. Sijui kulikuwa na kitu ambacho kimesalia ili kumalizia kipindi yetu ya siku ya leo.
Yeah. Ya kumalizia tu ni kuwashukuru sana na mimi nashukuru sana kwa invitation ya leo.
Okay. Ndio.
Mungu awabariki kwa kweli.
Sema tu meme imetuzingua kidogo, lakini Safi tu, haina shida.
Ya, haina shida. Na mimi nashukuru sana wa ndugu zangu benye balikuya, Mungu awabariki sana.
Okay.
Na aussi mimi nabainvite sana mu concert
Unasema tena ilikuwa le 40e, le 25 août, salle Bodega.
le 25 août musal Bodega, kuingia itakuwa 5000 francs.
5000. Niliona pia $100, niliona pia 50.
Donc na ile ni mabillets sponsor, kama utaweza ni sponsoriser, unanisoutenir, itakuwa kitu ya mzuri sana.
Ah, okay. Haina shida. Niombee tu Mungu nipate pesa.
Ya, lakini ningependa shie bote kabisa tukuye paske mi naonesha ntuka ile point yangu. Periode Christine Shusho afike hapa ya kwanza niliaka sana kona sikuingiaka mule.
Okay.
Alors ndugu yangu, c'est le moment, c'est le bon moment, shi bote tuingie pour la gloire de Dieu.
Asante.
Itakuwa kitu kizuri sana.
Wala tumalize na huyu msikilizaji hapa ambaye
Allô? Allô? Allô?
Yes, hello. Ni nani unatufuata kutoka wapi?
Allô? Ouais, ni Brother Power mkubwa.
Yes, brother Power, sijui kuwa na swali kwa Suzana Chombe.
Ah, niko na intervention.
Ndio.
Ouais, niko na intervention concernant la sœur.
Ndio.
Ouais, vraiment, c'est sipenda que mon émission na intervenir parce que niko ka conseil vraiment des hommes lakini sikia ça peut être très important.
Ndio.
Bon, premièrement, il fait du bon boulot. J'aime beaucoup ce travail, mais souci, il prive les âmes basi du convertir. Quoi? Lorsqu'on a kiko na concert analomba 5000 francs. En tout cas, kule Mayulu, Matiriri, le 5000 francs là, miracle. Et il a besoin, moi, ce qui est neno ya Mungu. D'une part, ni kumpriver et kama ilikuwa na besoin, kama Mungu alikuwa shana chez les sick, chez privé, là, il n'a pas gagné, d'une part.
Asante brother Power.
Ouais.
Okay.
Ouais, j'aimerais vraiment que réfléchisse sur ça, parce que si réellement c'est le service de Dieu, ce n'est pas le business.
Okay. Naweza inakuwa inasikilika hiyo. Tunatoa mtu wa mwisho kabisa. Halo? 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 Basi tunakuwa tunamaliza na brother Power anasema kama kumekuwa uwezekano ushushe kidogo ku bei kama ingewezekana.
Mimi nadhani beba na yo tulifanyaka concert ya Mungu mbele mule mbodega ilikuwa ka $5, mais kuko balingiaka kwa bure.
Ndio.
Donc ile ni vitu ya kuongea sasa na management yenye na organiser. Numero zangu zinakuwaka ku page Facebook Suzana Chombe officiel, utaweza niandikia. Aussi utaweza niandikia ku Instagram Suzana Chombe officiel toujours, wala ku TikTok utaweza nipata aussi Suzana Chombe officiel.
Ndio.
Kama uko na ile unajikutana uko impossibilité ya kupata 5000 francs, utaweza niandikia tu, tout est possible.
Na, kabisa.
Yeah.
Ebane, tunakuwa tunamaliza dada yetu Suzana Chombe, kakangu Shukuru, sijui kama kulikuwa ya kumalizia sababu tunafika mwisho kidogo ya kipindi yetu. Nadhani kwamba tungali tutapata bahati ya kukua na wewe kipindi kizima, sababu najua kwamba kuna mengi sana ya kuzungumzia. Leo tukisema tuianze tuimalize, umeme umetuzingua kidogo, na sijui kwa kumalizia kama kuna swali fulani ama kuna jambo ya kumalizia.
Mi sina jambo ya kuuliza.
Ndio.
Au contraire, niko na une petite précision par rapport ya auditeur na neno kidogo kuhusu dada mwenye aliongea juu ya baartiste.
Ndio. Ndio.
Kuko kitu kimoya yenye tunapasha kucomprendre sur le plan ya apparence ya artiste. Injili tuko nayo Bukavu walitufaire comprendre kama mwenye anavala kitambala ndio mtu mwenye anaokoka, lakini tutaelewa kwamba kutoka Bukavu na kwenda au-delà même ya Congo, kila batu biko na façon yenye bana comprendre Mungu.
Kabisa.
Lakini injili tuko tunafanya, hatuko tunaimba nyimbo yenye itahubiri tu mtu wa Bukavu. Sasa itupermettre tupate wakati ya kucomprendre kama leo Bukavu labda ni shi tungali na bahati mubaya ya kukuwa na matope na tunaicomprendre kama matope ndio barabara, mais pour les autres balishaenda yule kidogo ya pale.
Asante.
Sasa ili ni moya, tukijaribu kupanda yule kidogo, tuelewe kama injili tuko tunafanya ni tuatendre batu yote.
Na kusudi tuatteindre watu yote, il faut tuhakikishe kama tunajidépasser à un certain moment. Zambi haiko kujipakala mafuta, zambi haiko kutokuvala kitambala au kufunga nywele.
No.
Ile ni moya. Bon, kuhusu auditeur mwenye anasema, tuelewe kwamba Christine Shusho wakati alikuwa hapa ya kwanza mu 2009, nilikuwa mbatu walimfanyia backup.
Ndio.
Na watu wengi waliteseka, balikuwa nalobania kwa ile kitu iko kule chini mu industriel. Alifanyaka kile kinyumba kinakuwa pembeni kanisa Kisongo alikuwa nayo Yesu yu hai.
Ndio.
Alifanyaka concert pale, alikuyaka na Chagamu Balama mwaisha kwa kusokoda leo, ndio alikeka na muleta.
Ndio.
C'était vraiment difficile. Sasa mtu sawa ule hatuwezi kusema bon hivi tunafanya tu neno la Mungu, tuseme bon neno la Mungu imulete hapa. Tuko na miaka hafiki hapa. Alors ile gharama yote instrument yenye inapasha kupiga mule c'est du coût. Alors kama kuko bedi benye banaweza kuwa biko na problème ya kuaccéder, tungali na wakati bajimanifester, tutajua gisi ya kubagérer na Mungu atatubariki.
Asante.
Bon, kuhusu bingine labda j'aurai le temps parce que niko na wakati mingi na kusema mingi.
Ndio. Tutunga tupata bahati ya wakati. Asante.
Asante.
Alikuwa ni baba yetu Shukuru Suzana, niseme na kushukuru kabisa. Tutamaliza na nyimbo inaitwa Nioneshe ili kwa kumalizia kipindi yetu kwa siku ya leo. Nadhani kwamba kabla tujafikia concert yenyewe tungali tutapata ingine muda ya kudiscuss na kuendelea kukumbusha watu kuhusiana na concert, sababu ingali mbali kidogo, unaona.
Yeah.
Jambo la muhimu. Basi.